By God's grace, leo wanapata chanjo ya Gombolo ya mwisho, na baada ya siku 2-3 tutawapa chanjo ya ndui na mchezo utakuwa umeishia hapo. Nimesimama mbali kidogo kwa sababu nikisogea wanakimbia. Yaani ni waoga fulani hivi. Jana tuliwawekea pumba ya mahindi, wamekula vibaya mno. Wamekula vibaya mno, lakini asubuhi hii tumewapa chakula cha grower kidogo, ndio hicho wanakimalizia hapo. Lakini tulikuwa tumewanyang'anya maji mapema sana, na sasa unaona wana fight for water. Kwa hiyo maendeleo ni mazuri sana. Si mnawaona rangi zao? Sasa hivi wanaonekana kabisa rangi zao, ila kuna vumbi humu ndani wanalokunguta kutoka kwenye manyoya yao. Ba! Kuna vumbi hatari. Yaani wafugaji tumieni barakoa kwa ajili ya afya za mfumo wa upumuaji. Tumieni barakoa. Unaona vishingo wangu hao? Unaona vishingo wangu hao? Hatari hatari. Ni waoga sana wa jamaa. Unawaona hawa? Ni waoga sana. Sasa nataka niende sokoni, nafikiri nitaenda Jumatano sokoni baada ya kuwachoma ndui. Kwa sababu ndui tayari nishanunua. Niende sokoni nikatafute uwele, nije niongeze kwenye ingredients za mchanganyo wa chakula, ndiposa waweze kula vizuri. Lakini nitawachanganyia na grower iliyobaki pale. Grower imebaki kama robo tatu mfuko hivi, na kijumlisha na mifuko ya kwanza na hii hapa minne, ni kama mifuko 8, mifuko 9 nimetumia pamoja na broiler na hawa sasa mpaka hapo walipofika ni kama mifuko 9-10 hivi nimetumia, lakini nilitakiwa niongeze at least mitatu hivi, lakini kwa sababu hawataki kula grower, so nitalazimika kutengeneza mchanganyiko mzuri sana. Lakini pia nitanunua na palaza ya soya. Nitanunua na palaza ya soya kuwachanganyia kwenye huo mchanganyiko wao mzuri sana. Asubuhi hii tutawapatia tena pumba. Tutawapatia tena pumba, lakini tutaichanganya na grower kidogo. Tutaichanganya na grower kidogo ili kwamba waendelee vizuri zaidi. Kesho wataendelea na ile dawa ya typhoid na ya mafua, Aerovet na Astrisul. Wataendelea nayo kesho, lakini leo wakishamaliza chanjo nitawapatia maji ya vitamini tu peke yake mpaka hapo kesho, ndipo sasa nitawawekea hizo dawa waendelee na hiyo dozi mpaka waimalize kwa muda wa siku 5. Ya. Maendeleo ni mazuri sana. Unaweza kuona na manyoya yao yanaanza kuwa arranged. Wanaendelea vizuri. Sasa hapa leo nitawawekea chakula cha kuchanganya grower na pumba iliyochanganywa vizuri ya wale kuku wa mabandani wale wakubwa. Kwa hiyo nitaiba hapo niwachotee, niwachanganyie ili waweze kupata chakula kizuri, mchanganyiko mzuri uliokamilika. Nimetoka kuwapa mboga mboga kama unavyoona hapa. Kwa kufungia mboga ni pale dirishani, na ukiingia hapo wanakimbia, wanaenda kujibana huko, wanabomoa mpaka keji, wanahangaika sana. Unajua kitu kingine ambacho kinaumiza kuku ni stress. Kile kitendo cha kukimbia kimbia, kukimbizana huku wakalaliana, wakapandana juu kwa juu, hiyo ni stress kwao. Unaweza ukakuta wengine wanakufa hapo kwa ajili tu ya huo mshtuko. So sitaki kwenda kufunga mboga pale alafu niwape stress.
Nitawawekea tu hapo hapo chini na wanakula vizuri. Watakavyohamia mabandani kule au nitakavyotafuta alternative, then nitawafungia mboga juu. Nimeandaa matuta ya mchicha leo na nafikiri leo jioni nitamwaga mchicha na kumwagilia kwa nguvu sana ili kwamba niweze kupata mchicha wa maana, kwa sababu nimeona wanapenda sana majani. Lakini nitamtafuta kijana ambaye anaweza kwenda kunikatia masunga, mchunga huko mtoni huko, akanikatie mchunga mzuri aniletee ili kwamba niweze kuwalisha. Mchunga ni mzuri sana kwa sababu pia ni dawa. Kwa hiyo nikipata, na wewe ukipata mchunga wapi? Wengine wanaita sunga, wengine wanaita mchunga, wengine wanaita sijui nini. Ukipata kifuma sehemu wapi? Hata kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji pia wanatakiwa kula hiyo msunga hiyo. Unaona? Kwa hiyo ukipata nafasi itafute, walishe kuku wako. Na nyama ya kuku ukilisha majani, hata ukija kula taste ile unaiona iko tofauti. Inakuwa nzuri sana. Nyama yake inakuwa nzuri sana na tamu sana. Hata nguruwe ukiwa unamlisha sana majani, nyama yake inakuwa nzuri sana. Yaani inakuwa na red na ile color ambayo yani natural. Na taste yake inakuwa tofauti kabisa na yule ambaye hajalishwa majani. So jitahidi tu upate majani majani uwapatie. Ukumbuke vitamini C zinapatikana kwenye hayo majani, lakini pia madini yanapatikana kwenye hayo majani. Kwa hiyo usiwe mvivu kutafuta majani na kuwalisha kuku wako. That will be good and good for you and your chicks. So niwatakie yote mema wadau. Mungu awabariki. Asanteni kwa comments zenu. Nyingine zinachekesha sana, zinafurahisha, nyingine zinanitia moyo. God bless you. Asanteni pia kwa kusubscribe, ingawa subscribers hawaongezeki. God bless you too. In all we are supposed to appreciate God. We need to appreciate God for everything, with regardless there is success or not. We still need to appreciate God. You understand? So Mungu awabariki sana, Mungu awatunze. Ile kuvisit tu video zangu nashukuru sana. Ile kuonyesha support kila ninapoweka hapa video ya kuattend, kusikiliza, kuangalia video. I'm proud of you.